Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni LUKAMBA. LUKAMBA tunafahamu kwamba ni moja kati ya alikuwa tunafahamu historia ya LUKAMBA jinsi ilivyokuwa, ni kwamba alianzia kama mpiga picha wa DIAMOND Platnumz, lakini sasa hivi bwana ni kwamba ameamua ajitoe pale katika ile nafasi ya kuwa kama mpiga picha wa DIAMOND Platnumz, ambapo watu wengi sana walikuwa wanazungumzia sana. Hii ilikuwa ni moja kati ya topic ambazo zilitrend sana huko mitandaoni, watu wakidai kwamba LUKAMBA bwana amefukuzwa na DIAMOND, wengine wakidai kwamba LUKAMBA ameamua aondoke pale kwa sababu alikuwa alipwi. Wengine wamesema kwamba alikuwa alipwi vizuri, hivyo basi ameamua ahangaike mwenyewe na maisha yake. Wengine wanadai kwamba ametoka pale kwa sababu alikuwa ameamua tu afanye mziki, akihisi kwamba mziki ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikamfanya yeye kufikia ndoto zake kwa haraka zaidi kuliko kusubiri pale akiwa kama mpiga picha wa DIAMOND Platnumz. So LUKAMBA of course alipata jina, alipata follower, alikuwa na takriban ya followers milioni 2 kipindi anatoka pale Wasafi. Na kitu ambacho kilimfanya atoke, yeye mwenyewe alizungumza kwamba aliamua atoke ili aweze kuwaachia vijana wengine nafasi, lakini pia vile vile lengo lake pia lilikuwa ni kwamba alikuwa anatamani afanye mziki. Na kweli bwana, sasa hivi LUKAMBA ameshaanza kufanya mziki na mpaka sasa hivi ameachia track kadhaa, lakini katika hizo track mojawapo imekuwa ni hit song. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza kusema kwamba official kabisa LUKAMBA ameshakuwa na hit moja kali sana, na of course anafanya vizuri sana katika mziki wake, hususan katika upande wa nyimbo hizi za mapiano. Umeona eh? Kwa LUKAMBA bwana ni moja kati ya mapiano artist hapa Bongo mzuri tu bwana. Lakini pia vile vile ni kwamba kutokana na mafanikio ya ngoma ambayo amefanya hivi karibuni, ambapo video yake pia imetrend na imekubalika na sehemu nyingi sana ukipita unasikia inachezwa wimbo huo unasikia unachezwa wimbo wa LUKAMBA. Ni kwamba LUKAMBA bwana amefanya interview hivi karibuni, na kitu ambacho amekizungumza LUKAMBA bwana moja kwa moja bwana amemzungumzia HARMONIZE na kumsifia sana, na amedai kwamba yeye pia ni shabiki na ni mtu ambaye anamfuatilia kwa karibu sana HARMONIZE, hususan anazikubali sana nyimbo za HARMONIZE ambazo zilifanya vizuri kama vile ngoma inakwenda kwa jina la Teacher. Umeona ile Teacher Konde ya HARMONIZE, LUKAMBA amedai kwamba ile ni moja kati ya track kali sana na yeye mwenyewe anaikubali vilivyo. Umeona LUKAMBA bwana amefanya interview na moja kati ya media hapa Bongo na amezungumzia hilo na kuweka wazi kwamba ngoma ya HARMONIZE ya Teacher Konde bwana anaikubali mno. Umeona eh? Nataka
Nyimbo za HARMONIZE nyingi sana, Teacher Konde. Mimi HARMONIZE ni mtu ambaye huwa namsikiliza sana kwenye gari yangu muda mwingi
ya anadai kwamba yeye HARMONIZE ni mtu ambaye anamsikiliza sana kwenye gari yake, na moja kati ya track ambazo anazisikiliza sana ni ile ngoma ya Teacher Konde. Of course ile ni moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana ambao wapo WCB pia wamekuwa wakiikubali, kwa sababu hata Baba Levo naye alishawahi kudai kwamba katika ngoma za mapiano hamna mtu ambaye asiyejua kwamba HARMONIZE alitoa ngoma kali sana inayokwenda kwa jina la Teacher Konde. Ile ilikuwa ni moja kati ya track kali benga kwa upande wa HARMONIZE. So LUKAMBA naye pia amepita humo humo.
sana. HARMONIZE ni, to be honest, ni msanii ambaye huwa anamsikiliza sana. HARMONIZE anajua kiukweli.
Umeona mambo hayo eh? Ni kwamba LUKAMBA mwenyewe ameappreciate na amekubali kwamba HARMONIZE anajua kiukweli. Sasa watu wameshangazwa sana kuona kwamba LUKAMBA amefunguka hayo, na watu wakiona kama vile kipindi yuko WCB HARMONIZE alikuwa ndo ameachia ile track ya Teacher Konde, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na acknowledge. Lakini sasa hivi kwa vile ametoka, amekuwa yuko huru, anaweza akasema yaliyo kwa moyoni mwake, na ameamua kukiri kwamba ni kweli kabisa kwamba HARMONIZE ni msanii mkali na anajua.
Na mimi ni fans wake naweza nikasema.
Mshakuwa mmekutana tangu umeanza kuwa artist official, mmekutana?
Hapana, hatujakutana.
For real? Na hakuna
Ni kwamba LUKAMBA anasema kwamba tokea awe msanii hajawahi kukutana na HARMONIZE, japokuwa yeye pia ni shabiki wa HARMONIZE.
yeyote ambaye unawish labda bless
Tutampa.
Eh?
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa bwana, katika page tofauti tofauti huko mitandaoni bwana, ni moja kati ya habari hiyo pia imekuwa ni moja kati ya habari kubwa tu huko mitandaoni siku hii ya leo, kwa sababu kuna page nyingi tu zimeposti kuhusiana na hiyo issue ya LUKAMBA kuadmit kwamba HARMONIZE ni msanii mkali na yeye mwenyewe pia ni shabiki wake na anamsikiliza sana, hususan kwenye gari yake. Nyimbo nyingi ambazo anazisikiliza ni nyimbo za HARMONIZE. Sasa hapa nataka tu nikuelezee hapa Nataka nikuelezee hapa kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Kuna page hapa imeposti na ameandika kwamba LUKAMBA anasema kwamba HARMONIZE ndiye msanii anayemsikiliza sana na anamsikiliza kwa sababu anajua sana. Haya mambo yanafanya ni washangae sana wale watu wanao Mshindanisha Konde na yule msanii hivi hamuoni hata aibu? Sasa kama watu wa upande ule wamemsifia Konde na kucheza ngoma zake kila siku, nyie mnaotoa wapi ujasiri wa kushindana naye? Umeona, acheni hayo mambo bwana, ameandika hivyo. Huyu ni moja kati ya masupporters huko mitandaoni wa Harmonize. Na comment kiukweli zimetokea hapa, comment ni nyingi sana, watu tofauti tofauti wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mrusi Mweusi amesema kwamba Konde akiiona hii tutegemee remix. Umeona? Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema bwana, tatizo ni njaa bro, hakuna kingine. Kuna mtu amesema bwana, naungana na wewe brother. Kuna mtu amesema bwana hana baya, welcome to Konde Gang bro Lukamba. Umeona bwana, huku mashabiki wa Konde Gang wameanza kumkaribisha Lukamba katika lebo yao. Haya bwana, kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, ndio hauwezi kumshindanisha. Sasa utamshindanisha na nani? Hamo ni Hamo, utamshindanisha na wakina Rayvanny huko, wakina Mario. Sasa utamlinganisha na nani? Hamfikii, hakuna mtu anayemfikia. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba Lukamba anaga unafiki, big up sana kwa Lukamba, pia vile vile kwa Harmonize kwa kuachia mziki mzuri na watu wanaenjoy. Okay, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba ili uonekane mshindi si lazima ushindanishwe, ila namba moja kwa sasa hivi ni mdogo wangu Rajabu au Harmonize. Haya, kuna mtu mwingine hapa ya comment ni nyingi kiukweli, watu wengi sana wamekuja wamesupport kitu ambacho Lukamba amekisema. Umeona? Japokuwa pia vile vile kuna watu wengine wanahisi kama vile Lukamba sasa hivi ni msanii, kwa hiyo anatafuta kutengeneza amani na kila mtu ili asiwe anajizibia mianya au mirija ya yeye kufanya kazi zake zaidi. Na kwa sasa hivi kusema ule ukweli, kwa kitu ambacho Lukamba hapa amekiangalia, ameona kabisa kwamba akipata collab na Harmonize au akiwa karibu na Harmonize, basi moja kwa moja career yake ya muziki itafanya kitu kinaitwa skyrocket, yani itaondoka haraka haraka. Umeona? Lakini kwa sababu hawezi akajipendekeza tena WCB, kwa sababu hawezi akapata collab na msanii yoyote yule wa WCB. Umeona? Lakini kwa upande wa huku Konde Gang ana uwezo wa kupata collab hata na Harmonize mwenyewe. Maana Harmonize ameonekana ni moja kati ya wasanii ambao hawana hiana, yani Harmonize anaweza akafanya collab na mtu yoyote, hususan anaangalia pia wasanii hawa hawa ambao wanachipukia kwa ajili ya kuwapa push. So hapo tunaona kabisa kwamba Lukamba yuko very smart kwa kitu ambacho amekifanya. Anaweza akapata collab au akafanya remix ya hii ngoma yake ambayo ina trend kwa sasa na Harmonize, na mambo yakawa ni mazuri zaidi kwa upande wake. Ukiwa kama mdau una kipi cha kusema? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Trend TV kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.